Ni Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa TRC, ni naye hapa studio. Karibu sana.
Asante sana.
Hongereni sana kwa ziara ya Morocco na Saudia.
Shukrani sana, asante. Yes.
Maswali yalikuwa mengi katika mradi huu wa reli ya kusini kwa kweli. Labda tungeanzia hapo, ucheleweshaji hasa ulikuwa ukisababishwa na nini?
Yeah, kama ulivyo nafikiri katika wakati wa kutoa maelezo Ikulu, kama ulivyosikia ni kwamba unaweza ukasema ni ucheleweshaji, lakini basically unajua mradi wa Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay kwa maana ya Ziwa Nyasa kwenda Malawi, alafu kuna spurs ya kwenda Liganga Mchuchuma. Ilikuwa ni package na kuna historia yake nzuri sana kwamba ulianza back mwaka 2004 wakati ule wa rais wetu mpendwa marehemu Benjamin Mkapa, Kulikuwepo na Joaquim Chissano wa Mozambiki, kulikuwepo na Bingu Mutharika, wote marehemu wa Malawi, lakini vivyo na Levy Mwanawasa wa Zambia.
Mkapa, yeah.
Watatu wote walishatangulia mbele yake. Kwa mmoja Chissano bado yupo. Kwa hiyo ilianza, ndio idea ilianzia pale na ilikuwa ni package kwamba tuna develop ile corridor ya Southern. Basically hii sio reli tu ya Tanzania, hii ni regional kwa maana ya connectivity ndani ya SADC.
Na ukanda wote wa kusini.
Yeah. Kwa hiyo umeanza miaka 20 iliyopita. Na ujue kwamba hii mradi ni kwamba sio tu ilikuwa ni kujenga reli, kulikuwa na upanuzi wa bandari yetu ya Mtwara ambao kuna pesa nyingi sana zimewekezwa kwenye reli, kwenye upanuzi tu wa bandari tunazungumzia zaidi ya dola milioni 65 zimewekezwa pale kwa ajili ya kupanua. Kuna vifaa vimenunuliwa pale zaidi ya bilioni 55. Lakini kupo na ujenzi wa barabara ya kutoka pale Mtwara kuconnect na Mbamba Bay ambayo na yenyewe imeshaisha. Kuna barabara zingine, kulikuwepo na daraja, of course daraja lilifanyika kwa nyuma kidogo la kuconnect Mozambiki na Tanzania Umoja. Kulikuwepo na ujenzi wa bandari ndani ya Nyasa, kwa sababu unajua hivi vitu vyote hivi ni total package ndio zinaifanya corridor iweze Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimefanyika kwa marais tofauti tofauti.
Ikamilike. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania Tumefikia asilimia ngapi kwenye mambo yetu kutekeleza?
tulipofikia. Yeah, sasa najaribu kuzungumza kwa sababu kwamba sio kuchelewa, lakini kuna vitu vimefanyika.
Ili waelewe.
Sasa kwa sasa hivi kitu ambacho nilikuwa na kihighlight pale ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tulipoenda Marrakesh, Morocco, Yeye mwenyewe kwa maana ya kwamba kwa ule ugeni chini yake, tulifanikiwa kuingiza huo mradi kwenye boardroom.
Morocco.
Sasa boardroom si mahala pepesi kwa sababu ujue kwamba kwa mfano Tanzania tulikuwa na miradi kama 16 lakini ilifanikiwa kuingia miwili tu. Na uzuri wa pale ni kwamba mnapata ile highlight kwa wawekezaji, international financial institutions zinakuwepo pale na kuna kuwepo na some kind ya create appetite kwamba tunafikiri huu mradi tunaweza tukashiriki.
Kuwatengenezea mazingira kwamba njoo kwetu.
Yeah, na ndio maana nikazungumza kwamba tulikuwa tunatafuta around 5.9 billion US dollar, na baada ya kufanya presentation hiyo na Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio alikuwa alichair ule mkutano akiko-chair na rais wa African Development Bank, Dr. Adesina, na pale tulipata appetite kwa maana ya kwamba I think tunaweza tukaweka pesa hizi. I think it went up to 2.2 billion. Ni pesa nyingi sana.
Sana.
Lakini zile sasa ziko subjected sasa na paperwork ambayo sasa sio la Mheshimiwa Rais, sasa hilo ni la kwetu sisi watendaji.
Chini yenu.
Kwa hiyo kwa maana kwa Southern Corridor nafikiri ni it's a very good news kwamba huo mradi umeshafika katika mahala ambapo uko very visible na presentation yake kuonyesha kwamba kwa nini huu mradi ni muhimu kwa taifa, kwa corridor kwa maana ya regional, kwa nini muhimu.
Sasa Sasa turejee hapa.
Yes. Yes.
Kiu nao pia Batizolo.
Najua unanipeleka huko.
Batizolo wameleta picha ambayo ilikuwa gumzo. Kiu kubwa ilikuwa sasa na hapa Dar Moro mambo yanakuaje SGR?
Dar Moro. Yes.
Tunasikia kichwa cha kwanza kimeshaingia wiki 2 zilizopita.
Yes, kama wiki 2 zilizopita. Kitu ambacho tumekuwa, unajua kwa mfano mabehewa nafikiri yameingia muda mrefu na mengine yamekuja kuingia mengine hapo hivi karibuni, na tunategemea kuna mengine yataingia nafikiri mwezi wa 11 mwishoni au mwezi wa 12. Kwa maana ya mabehewa tunayo, tuna zile treni zilizochongoka zile. Ya kwanza good news ni kwamba zitaanza kuingia mwezi wa pili mwishoni au wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu. Tutapata seti moja, alafu kuna zingine zitafuatia mwezi wa tatu.
Ya, lakini tunapozungumza sasa hivi vile vile kuna vichwa kama vitatu tayari vimeshapakizwa majini vinakuja Tanzania. Ya, kwa hiyo kitu ambacho kimetuchelewesha sana ukiacha kuna ujenzi ambao zinaendelea, overpass pale Vingunguti, kuna overpass Nyerere Airport, lakini vile kuna Banana. Zile hazituzuii sisi kuanza ule nini. Lakini obvious ni vizuri kwamba zikaisha kwa sababu ili watu waweze kupita juu. Kwa na ujenzi mwingine ni wa kuingia bandarini. Ule hautuzuii sisi kuanza zile safari. Kwa basically ujenzi kwa maana ya Morogoro Dar es Salaam tuko almost 100% umeshamalizika. Lakini ni kweli ni kwamba tulikuwa hatuna kichwa cha treni. Sasa najua kuna watu, kuna ile kichwa ambayo kileta gumzo kidogo chekundu. Kile ni cha mkandarasi. Sasa katika mambo ya reli kuna kitu kinaitwa onboard equipments. Kile kilikuwa hakina kitu kinaitwa onboard equipment. Onboard equipment ndio equipment ambazo zinakufanya uweze kucommunicate na controller. Yaani akiwa Dar es Salaam, wewe uko Morogoro, mnaweza mkasikilizana kwa sababu ni mawasiliano kama simu yako gadgets unaoweka mle. Kwa hiyo yenyewe kichwa inakuwa hivyo hivyo. Kwa kile kilikuwa hakina hizo nini. Kwa hiyo tulichofanya zile test zote tulikuwa tunaziona inaitwa ni zero level. Kwa sasa hivi baada ya kupata kichwa chetu kipya kutakuwa na test mbili. Kwanza wana test, nafikiri umeshaanza leo, wana test kichwa chao chenyewe. Kichwa. Kwa sababu wenyewe walikileta wametest kwenye reli ya kwao. Sasa reli za kwao zinaenda mpaka wakati mwingine mpaka kilomita 400 kwa saa. Kwa maana nyingine gradient ni tofauti. Kwetu gradient ni 1.6 ambayo inaruhusu train kwenda mpaka 160.
Kwa saa?
Yes, kwa saa. Kwa hiyo ni lazima wafanye testing vile vile kwenye reli yetu. Tujihakikishie na waandishi wa habari nilikuwa nawaambia kwamba tutawakaribisha kwa sababu ili muone kwamba kimeenda 160. Ya, kwa hizo test watafanya, lakini baada ya kishamaliza kufanya test zao kama cha kichwa, then watatukabidhi. Kwa hiyo tutaanza test kwa maana kuna test sasa level 1 na level 2. Sasa ni mambo ya kitaalamu kidogo, lakini naomba tu muelewe hivyo kwamba test number 1 ni level 1 na level 2. Then from there tunaweza tukasema sasa exactly tunaanza lini.
Sasa sawa.
Yes.
Mna wasiwasi wowote kwa sababu tayari ilitokea shida kwenye ile kampuni ya Yapı, pengine inaweza kukamisha mambo?
No, unajua kitu kimoja ambacho labda Watanzania wajue ni kwamba Yapı Merkezi ni kampuni kubwa sana. It's a big company. Na they wana project all over the world. Eh? Na ujue sisi hatuna control nayo kwa sababu ni mimi ni mkurugenzi wa TRC. Kwa hiyo naweza nikazungumza project yetu na TRC tunavyokwenda. Kwa hiyo whatever Yapı Merkezi they are going through ni mambo yao ya internal. Lakini cha msingi ni kwamba ni kuhakikisha kwamba whatever is happening project yetu inaendelea. Kwa sababu tuna mkataba ambao tumekubaliana na mkataba kuna utaratibu na kunaongozwa. Kwa so far sisi hatuna wasiwasi wa kwamba cha msingi ni kwamba do we have the money? Pesa kama unazo, maana yake ungekuwa umeshampa pesa kwamba umempa pesa zote, then unaweza kuwa na wasiwasi huo.
Sasa nakushukuru sana kushiriki pamoja nasi usiku.
Shukrani sana.
Ni Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC.
Azam TV, burudani kwa wote.